Maisha na Afya wiki hii tunaangalia hali ya kimataifa katika ubora wa hewa na jinsi inavyoathiri afya zetu. Watoto wa shule nchini Kenya wanachukua hatua kuboresha hewa tunayovuta. Na mbwa maalum wa kimatibabu, yani therapy dogs, wanatoa faraja kwa wasafiri wanaopata wasiwasi wa kupanda ndege. Vidokezo hivi na vingine unavipata wakati huu katika Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha katika Maisha na Afya. Hewa tunayovuta kila siku inaathiri afya yetu. Sulfur dioxide na carbon monoxide ni baadhi ya uchafuzi ambao mara nyingi huathiri kiwango cha ubora wa hewa duniani kote. Wataalamu wa afya wanasema kwamba kiwango kibaya cha hewa kinaweza kusababisha saratani, matatizo ya neva na magonjwa ya moyo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, uchafuzi wa mazingira unaua kiasi cha watu milioni 7 kila mwaka duniani kote. Ripoti ya mwaka 2023 ya kiwango bora cha hewa duniani iliyotolewa na IQ Air inaonyesha kwamba nchi 7 pekee kati ya 134 zilizoripotiwa zilifikia viwango salama kuhusu uchafuzi wa hewa mwaka 2023, hii ikijumuisha Iceland, Mauritius na New Zealand. Hebu tuiangazie nchi ya Kenya ambako wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Dandora iliyo karibu na eneo kubwa la dampo la takataka nchini humo wameanza kupanda miti ya mianzi ili kuboresha ubora wa hewa na kupunguza visa vya matatizo ya kupumua miongoni mwa watu kadhaa katika kitongoji cha Dandora. Hewa yenye harufu mbaya kutoka kwenye takataka imekuwa ikiathiri sana afya za wanafunzi. Patrick Nduwimana kutoka VOA Washington anaisimulia ripoti hii.
Wakiwa wameshika majembe na miche ya mianzi, wanafunzi wanakusanyika katika eneo la kupanda miti shuleni. Wamejaa matumaini kwamba kazi wanayoifanya leo itakuza miti ambayo itachuja hewa chafu inayovutwa karibu na eneo la shule. Zaidi ya miti 100 ya mianzi imepandwa kwenye msitu mdogo uliobuniwa kuzunguka shule ya sekondari ya Dandora iliyoko mashariki mwa mji mkuu wa Kenya, Nairobi, jirani na eneo kubwa sana la kutupa taka nchini. Dampo hilo lilitangazwa miaka 23 iliyopita kuwa limejaa, lakini bado mamia ya malori yanaendelea kwenda hapo kila siku kutupa taka. Alan Sila, mwanafunzi mwenye miaka 17, analalamika kuwa moshi mzito unaotokana na kuchomwa kwa taka kila asubuhi unasafiri hadi kwenye shule hiyo iliyo jirani na dampo.
The dump site produces gas in the morning.
Eneo hilo la dampo linatoa gesi nyakati za asubuhi na pia mchana. Kuona inakuwa ni tatizo saa za asubuhi. Inasababisha ukungu, ukungu mzito ambao unachafua mazingira, unatoa harufu mbaya. Inaonekana kama mtu anaishi chooni wakati ambapo uko darasani. Inashangaza. Kuchoma vitu hivyo mahali hapo kwa kweli vinatoa moshi ambao pia unasababisha pumu.
Kwa hivyo mradi huu wa mianzi ni mpango wao wa kupambana na mazingira ya eneo hilo. Mkuu wa shule hiyo Etichus Maina alipelekwa shuleni hapo mwaka jana na alikaribishwa na harufu chafu na moshi. Alijua alipaswa kufanya kitu fulani wakati kesi za magonjwa ya kupumua zilipoanza kuongezeka miongoni mwa wanafunzi na waalimu.
My motivation of initiating Babu.
Motisha yangu ni kuanzisha mradi wa mianzi shuleni ili kupunguza athari kutoka kwenye dampo. Kwa kweli linachafua hewa ambayo tunapumua. Kwa hivyo najua itapunguza visa vya maambukizi ya kupumua miongoni mwa watu katika jamii ya Dandora.
Pumu ni ugonjwa ambao unajulikana sana katika shule ya sekondari ya Dandora. Miti ya mianzi inasifiwa kama moja ya miti inayosafisha hewa bora ya asili kulingana na UNESCO. Shule hiyo inayofadhiliwa na umma inakabiliwa kwa sehemu na changamoto za mazingira. Wanategemea michango ili wamudu miche inayouzwa kila mmoja kwa shilingi 400 za Kenya au dola 3. Lakini utawala wa shule umedhamiria kuendelea hadi kuzunguka ukuta wa mita 900 ambao unatenganisha shule na eneo la dampo linalofunikwa na miti ya mianzi. Athari za dampo zipo katika kitongoji chote. Hewa nzito inasikika kutoka kilomita za mbali. Hewa ya Nairobi mara nyingi huchafuliwa na uzalishaji kutoka kwenye magari chakavu ambayo yanatumika sana kwa usafiri wa jiji, na uchafuzi mwingine ni pamoja na moshi kutoka kwa viwanda ambavyo mara nyingi vipo karibu na maeneo ya makazi. Aderiana Mbandi, mtaalamu wa ubora wa hewa kwa kanda ya Africa katika UNEP, Anasema uchafuzi wa hewa unaleta hatari kubwa kwa afya.
The impacts of air pollution to all parts of our body.
Madhara ya uchafuzi wa hewa ni kwa sehemu zote za mwili yetu, ikijumuisha akili zetu, viungo vyetu ndani ya mwili ikiwemo mapafu yetu. Kwa hakika inaathiri hata watoto kabla ya kuzaliwa, wala watoto wadogo. Kwa kweli, njia bora ya kuhakikisha haupumui hewa inayochafuliwa ni kupunguza taka zisizohitajika. Hivi sasa kupanda miti ya mianzi kunahakikisha kuwa kuna kizuizi ambacho hutolewa kwa suala la hewa ambayo inachafuliwa inapita, hasa unapoangalia bidhaa nzuri.
Programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa au UNEP kwa kushirikiana na taasisi ya mazingira ya Stockholm walipeleka vinasa hewa kwenye kitongoji cha Dandora hapo Oktoba 23 hadi Aprili mwaka 2024 kufuatia viwango vya uchafuzi wa mazingira kutoka kwa eneo la dampo. Kati ya siku 166 zilizofuatiliwa, siku 12 pekee zilifikia miongozo ya Shirika la Afya Duniani kwa wastani wa kila siku wa hali bora ya hewa. Uchafuzi wa hewa unaua karibu watu milioni 7 ulimwenguni, na katika mwaka 2019 asilimia 99 ya idadi ya watu ulimwenguni waliathiriwa kiafya kwa hewa chafu kulingana na WHO.
Wakati huo basi, Dr. Lisa Frost Ramsey ni mtaalam wa kiwango katika ubora wa hewa kutoka SLR na profesa mshiriki katika chuo kikuu cha KwaZulu Natal. Anaelezea athari za uchafuzi wa hewa kwa afya na hatua katika kuboresha kiwango cha ubora wa hewa barani Africa.
Probably the best way to define
Pengine njia bora ya kufafanua kiwango kibaya cha hewa au kiwango cha hewa chafu itakuwa kuangalia mkusanyiko wa uchafuzi wa hewa yenye sumu tunayoivuta, na hii inaweza kujumuisha chembechembe. Kwa hivyo chembechembe imara au mrundikano wa gesi. Kuna miongozo mbalimbali ya afya ambayo ni muhimu kuangaziwa, na kama mkusanyiko katika ubora wa hewa utavuka juu ya miongozo hiyo, inaweza kuathiri afya.
on the African continent a key air quality issue.
Katika bara la Africa, suala muhimu la ubora wa hewa lilikuwa ni kiwango cha hewa ya ndani, na idadi kubwa ya kaya zinatumia majiko ya makaa katika kupika wakiwa ndani ya nyumba, ambayo yanatoa uchafuzi mkubwa katika hewa. Nyumba mara nyingi zinajengwa zikiwa na madirisha machache. Upumuaji duni na uchafuzi wa mazingira hukusanyika ndani ya nyumba. Pia watu wanalala karibu na vyanzo vya uchafuzi wa mazingira na wanavuta hewa chafu usiku kucha, kwa mfano wakati wanapolala.
Air pollution has
Uchafuzi wa hewa una athari kubwa kwa afya. Kwa kweli, viwango hivi vya juu katika vifo vinahusiana na uchafuzi wa hewa, ikijumuishwa pia HIV na malaria, ambayo inaogopesha sana. Ni suala muhimu la mazingira ambalo mara nyingi halifikiriwi, lakini ni muhimu sana. Ni muhimu kutafuta njia za kutatua jambo hili kama tutaelezea suala la vifo katika bara la Africa.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Kisiwa cha Mayotte kilichopo katika bahari ya Hindi kinapambana na mlipuko wa kipindupindu na kinapanua uwezo wake kutoa huduma za afya zenye ustawi bora. BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii.
Visa 85 vya kipindupindu vimeripotiwa katika mji wa Mayotte tangu kisa cha kwanza hapo Machi 18 kulingana na shirika la afya ya umma. Visa vingi vimegunduliwa katika eneo la Kongu katika kitongoji duni chenye shida ya kupata maji na masuala ya usafi, linaripoti shirika la Sante Publique Fonciere SPF.
Aujourd'hui, l'état de la situation, c'est quelques
Leo hali ilivyo katika Mtsangamouji, kuna kesi chache. Kitu pekee tunachoweza kusema hadi sasa ni kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya ugonjwa huu na mto ambapo watu wanafua nguo zao. Tunasubiri kwa shauku maelezo kutoka Santé Publique France, ambao kwa sasa wanafanya uchunguzi na watathibitisha katika siku zijazo idadi ya kesi zilizopatikana katika eneo la Mtsangamouji.
Mkutano uliofanyika huko Kongo ulitoa amri hivi karibuni ya kufungwa kwa muda shule zote katika vijiji viwili. Kanuni za afya zinajumuisha kusafisha nyumba iliyo na mgonjwa, kumtambua na kutibu kesi za watu aliokuwa nao na mawasiliano ya karibu na kuongeza mzunguko wa chanjo.
Shukrani ziwafikie hivi sasa. Ninafahamu kipi cha kufanya ili kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Unaporudi nyumbani, lazima uoshe mikono yako kwa sabuni na utumie vitakasa mikono kabla ya kula.
Kulingana na Sante Publique Francaise SPF, kufikia Mei 13, watu 4456 walipatiwa chanjo katika kisiwa hicho. Kampeni mpya ya kutoa mafunzo inaendelea ili kuziba nafasi ya wafanyakazi wa kujitolea wanaosimamiwa na SPF ambao muda wao unamalizika.
En parallèle, on fait de la sensibilisation directement.
Wakati huo huo, tunahamasisha moja kwa moja ndani ya jamii kuhusu ugonjwa wa kipindupindu ni nini, jinsi unavyoambukiza na hatua za kuchukua wakati kuna kesi za ugonjwa katika kaya. Pia tunasambaza dawa za kusafisha maji kwa familia ambao kwa bahati mbaya hawana la kufanya, lakini kwenda mtoni kufua nguo au katika baadhi ya nyakati kunywa maji. Kwenda mtoni kufua nguo au katika kesi nyingine wanatumia kwa kunywa maji.
Visa vya kwanza vya kipindupindu huko Mayotte vilirekodiwa katikati mwa mwezi Machi miongoni mwa watu waliorejea kutoka nchi jirani ya Komoro ambako ugonjwa huo unaongezeka. Visa vya kwanza vya wagonjwa ambao hawakuondoka kisiwani humo vilionekana mwishoni mwa mwezi Aprili.
Na iwapo basi wewe ni miongoni mwa watu wanaoogopa sana kupanda ndege, basi fahamu kwamba usiwe na shaka juu ya hilo. Kuna mbwa maalum wa matibabu, yani therapy dogs, ambao wanasaidia kutoa faraja kwa wasafiri mbalimbali duniani, ikiwemo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Istanbul nchini Uturuki. Aida Isa anaisimulia ripoti kamili.
Alita na Kuki ni majina ya mbwa wa tiba, yani therapy dogs. Sio mbwa tunawaona kila siku. Hawa ni mbwa wa matibabu. Mbwa hawa wapo tayari kwa siku nyingine wakiwa ofisini. Kazi yao ni kuwatuliza abiria wenye wasiwasi katika uwanja wa ndege wa Istanbul. Ali Baitiari, abiria mwenye miaka 31 kutoka Iran ambaye anasafiri kutoka Istanbul kwenda Teheran, anaelezea namna anavyojisikia kupata tiba ya mbwa hawa.
It feels great, when you see
Unajisikia vizuri unapowaona. Wasiwasi unaondoka bila shaka tunawakumbuka mbwa wetu huko nyumbani.
We miss our dog back home.
Volkan Arslan anatoa mafunzo kwa mbwa wa tiba. Anaelezea walichukua muda gani kuwapatia mbwa hao mafunzo ili waweze kuwa rafiki kwa wateja au abiria na kujihisi salama kucheza nao.
Aslında bu bir senelik bir süreç.
Kwa kweli huu ni mchakato wa mwaka mmoja. Mbwa wetu walipitia milolongo ya utaratibu wa mafunzo. Madhumuni ya mradi huu ni kama ifuatavyo: tunakaribisha mamilioni ya wageni kutoka duniani kote, na tulianzisha mradi wa Therapy Dog ili kuwapatia wageni wetu uzoefu bora katika viwanja vya ndege na kupunguza wasiwasi wao kuhusu ndege kama upo. Kwa miezi miwili iliyopita, tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kwenye eneo na mbwa wetu wageni.
Çalışma arkadaşlarımızla sahada gezilerimizi yapıyoruz.
Jambo hili lilianzia Marekani baada ya mashambulizi ya Septemba 11. Viwanja vya ndege vya Marekani vina programu hiyo. Abiria mmoja raia wa Russia mwenye miaka 23 ambaye anajiandaa kusafiri kwenda Moscow kutoka uwanja wa ndege wa Istanbul anaelezea jinsi anavyojihisi wakati anacheza na mbwa.
Ninajihisi vizuri sana, inasaidia.
Mkufunzi huyo wa mafunzo ya mbwa raia wa Uturuki mwenye miaka 46 anatueleza zaidi kuhusu namna wanavyowapangia ratiba ya kazi mbwa hawa.
Köpeklerimizin misafirlerimizle buluşması 3 saati geçmeyecek şekilde ayarlanıyor.
Saa za kufanya kazi, mbwa wanapangwa kwa njia ambayo hawatumii zaidi ya saa 3 na abiria kwa siku, na hawafanyi kazi kila siku.
Ve bu her gün çıkmıyorlar. Bugün çalışan köpek bir sonraki gün dinleniyor. Bir sonraki gün farklı bir köpeğimiz çıkıyor sahaya.
Mbwa anayefanya kazi leo anapumzika siku inayofuata.
Ve o da yine 3 saat çalışıp mesaisini doldurduktan sonra kampımıza dönüyoruz.
Siku inayofuata mbwa tofauti anakwenda nje uwanjani.
Pamoja na abiria milioni 76 wanaopita kwenye uwanja wa ndege wa Istanbul kutoka mwaka 2023, timu yenye mbwa watano ina uhakika kuwa na shughuli nyingi za kuwafanya wasafiri wawe na furaha pamoja na utulivu. Aida Isa, VOA, Washington.
Kufikia hapa ndiyo nakamilisha Maisha na Afya kwa wakati huu. Usikose kujiunga nami wakati mwingine ili kuangazia taarifa pamoja na ripoti mbalimbali zinazohusu afya pamoja na ustawi wake ulimwenguni. Kutoka studio namba 56 mjini Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.